Kanisa, wewe ni chanzo cha uhai na kuinua. Ukiwa umeinua mikono yako juu, wewe ni chanzo cha uhai na kuinua. Iripako lemandededesha. Oh, ni chanzo cha uhai. Haleluya. Unapeperusha mikono yako ukimwambia Bwana haleluya. Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu. Wewe shawai. One more time. Hallelujah. Hallelujah. Oh, wewe ni chanzo. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai. Hallelujah. Ni chanzo. One more time. Mshangilie Bwana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi muda na wasaa huu tutakwenda kwa hapo, nitamkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuendelea na semina. Kwa hiyo chukua sadaka yako ili tuweze kuomba. Chukua sadaka yako tuweze kumtolea Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu mwaminifu, tumesimama kuielekea madhabahu yako jioni ya leo, siku ya kwanza ya semina. Watoto wako tumesogea, tazama mikononi mwao wanayo sadaka ambayo ni sehemu ya shukrani kwa yale ambayo unayatenda juu ya maisha yao. Mungu Baba, ninaomba neema na baraka juu yao. Ninaomba e Mungu, mioyo yao ikaambatane na madhabahu hii na ishikamanisha mioyo yao na sadaka ambayo wanaipanda mahali hapa. Yule Roho anayetenda mahali hapa akaingie ndani yao na kuhuisha maisha yao, nafsi zao na vyanzo vya mapato yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Iwe sadaka yenye maana katika ulimwengu wa roho ambayo itakwenda kuzaa mia juu ya maisha yao. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, maana umetenda. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Karibu mtolee Mungu. Okoa muda tu haraka haraka, usianze kumwangalia jirani yako. Tolee Mungu haraka haraka, urudi unakaa kwenye kiti chako. Mungu akubariki. Chukua daftari lako, chukua notebook yako ili uwe tayari kuweza kulipokea neno. Lakini ningefurahi sana kuona viti vya mbele mnakaa. Yaani naona watu wanakuja anachukua kiti cha nyuma mpaka anapanga kiti kingine na wakati viti vipo. Kwa hiyo ingekuwa na Joseph atisogea kiti cha hapo mbele hicho hapo.
Nadhani sasa kila mtu ana notebook yake, kila mtu ana daftari lake, na muda wa nsau sasa nitamkaribisha baba yetu ili aweze kusema nasi kile ambacho Mungu amesema na yeye kwa habari ya maisha yetu. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Najua kwa nini wengine mmeogopa mbele, hasa kwa wale ambao tumekuwa nao kipindi kile cha nyuma. Ndio maana inabidi nicheke mwenyewe kule nyuma. Wanaogopa makofi. Nafikiri hata wageni wameishaambiwa kwamba wewe ni mzee wa makofi. Okay, na mbele. Pole sana. Shida ni kwamba hata nyuma nitakufuata tu. Yaani umbali si tatizo. Haleluya. Amen. Jumapili nilipiga mama mmoja kofi. Akakasirika, baadaye akacheka. Yaani alikasirika akainamisha kichwa, nikaona machozi yanadondoka. Sasa sikujua ni ya furaha ama ni ya kunikasirikia, sikuweza kuelewa tena. Nikawa naomba Mungu nisaidie asije nikakwaza mtu akaacha kuja kanisani. Baadaye nikaona amecheka. Nikasema asante Roho Mtakatifu kwa sababu umenisaidia, huyu mtu amesaidika mapema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikupe siri na naomba unifuatilie, unikague utaniona. Si wewe, hata mimi huwa najipiga makofi. Hata mimi mwenyewe. Yaani nikifikaga mahali naweza nikajipiga kichwa. Ile kofi nikikupiga wewe kichwani utaanguka chini. Juzi nimekuwa Bujumbura, Burundi. Kaweka mama mmoja mkono nikaona ameshika kichwa akaumia. Sijui kama nilipiga kwa nguvu hata sielewi. Hiyo Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi najipiga hata mimi mwenyewe. Na nina siri kubwa kwenye hili neno. Amen. Nina siri kubwa sana sana sana. Yaani hata nikihubiri nikaona sipati mwelekeo au labda ufunuo unanichanganya, nikijipiga piga piga hivyo tu Mungu atanisaidia. Sababu najiwekea mikono mwenyewe, maana sina wa kuniwekea mikono saa hiyo. Sio kama unapata ufunuo. Niko madhabahuni. Sina mwingine wa kumwambia njoo niwekee mkono. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo najiwekeaga mwenyewe. Mfano niko kanisani. Wale ni watoto wangu nao kanisani. Nitaambia mshirika au mzee wa kanisa njoo niwekee mkono. Inabidi nijibandike mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji mikono wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye nisisema amenipa neema, amewapa nyie neema. Na hasa mchungaji wenu ambaye ameona anastahili kuja hapa. Amen. Hili ni kanisa ambalo limegharimu maono ya mtu, mateso ya mtu, aibu ya mtu, hasara. Kwa hiyo kwenda mpaka kuita, kuingiza kwenye maono yake, amekuheshimu. Na ikiwa amekuheshimu, basi na wewe unatakiwa kumheshimu. Amen. Huduma si kitu cha kuchezea na si kitu cha kuita kila mtu aje kanisani. Unanipata vizuri? Sio kila mtu wa kumuita aje kanisani ahubiri. Na si wote wana chochote cha kukwambia kikakusaidia. Wengine wana kila ambacho wanaweza kukuambia ukarudi nyuma kabisa. Na wengine wanaweza wakakueleza kitakachokufanya usimame pale pale, ushindwe kwenda mbele wala nyuma. Na ni hatari sana. Mahali kanisa la Mungu lilipo sasa, kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa ghafla ndani ya kanisa la Mungu, na natamani Mungu akujalie neema kufahamu hicho kitu.
Amen. Natamani wangapi wanifahamu? Aha. Huwa na jina moja tu, mengine yote wastaji na mpaka limeua mengine yote. Mimi naitwa Manina. Jina langu halisi langu mimi Sulemani Manina. Japo ukienda kwenye upande wa NIDA sio na vitu gani, na kwenye simu utakuta inaandika Masaka. Masaka ni babu yangu. Si unajua mambo haya ya uandishi wa vitambulisho vyetu, unachukua jina hili linaenda kule, hili linakuja huku. Kwa hiyo kwenye utambulisho sana ninapojitambulisha na hata ninavyojulikana ni Manina, lakini ukienda kwenye vitambulisho vyangu utakuta Masaka ndio inaonekana, katikati ndio kuna M. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha kudumu katika utumishi mpaka leo. Na kinachonishangaza kati ya mambo yote ni kwamba pamoja na wingi wa miaka yangu ya kuwa kwenye utumishi, kadri ninavyozidi kwenda mbele ndivyo nguvu yangu inazidi kuwa kubwa zaidi kuliko nyuma. Hicho kati ya miujiza nayo ishangaa ni huo. Yaani nilivyohubiri jana sivyo nitakavyohubiri leo, na ninavyohubiri leo sivyo kesho. Yaani hicho kitu ni neema Mungu, namshukuru amenipa. Nimeona wengi ni wenzangu nilioanza nao, kwa kweli wamekata tamaa, wengine wamevunjika moyo na kadhalika na kadhalika, lakini nashangaa mimi ni nani niko hivi mpaka leo. Lakini nimekuja kujua siri moja ambayo nataka nikueleze hiyo siri. Bwana Yesu atusaidie sana. Jitahidi kuwekeza vitu vikubwa kwa majira yale ambayo unakuta una nguvu za kukutosha. Amen. Niliwahi kufundisha somo moja, kuwa na kaunti ya kutosha ya maombi na ya matendo mema, ambayo hayo, kumbuka kuna siku zinakuja hutakuwa na nguvu. Mimi saizi siwezi kuomba kama zamani. Nilikuwa naomba mpaka nafika mahali ambapo mkono wangu nikiwa nimeweka hivi siwezi nikainua nikaweka hapa, sababu nimebaki mifupa yenyewe, sina nguvu zozote tena. Lakini ukiniambia niombe hayo maombi leo siwezi kuyaomba. Kwa hiyo niliwekeza kwa namna ya kutosha. Wekeza maombi yako, nguvu yako, sadaka zako, vitu vyema vyote kwa nguvu zako zote, ili hatukifika mahali umechoka. Wangapi wanakubaliana nami kwamba kuna mahali unaweza ukafika ukalemewa na changamoto mpaka hata wakati mwingine hata kusema Yesu nisaidie huwezi? Mnakubaliana nami juu ya hilo? Yaani unafika mahali ambapo hata kuliitia jina la Yesu kabisa inakuwa ngumu kabisa. Yaani hata unalala tu unasema Mungu mapenzi yako yatimizwe. Na ukiangalia hata Yesu ndivyo ilivyokuwa. Lakini aliwaambia, aliwaeleza ukweli kwamba ombeni msije mkaingia majaribu. Kumbe kuomba mapema. Nilisoma andiko moja hivi karibuni inasema, mrejee Bwana, mkimbilie Mungu kabla mguu wako haujakwaa kwenye milima mikubwa. Hiyo milima nini? Si maana yake majaribu, maana yake matatizo, maana yake kuna vile unavyotakiwa kujiweka sawa na Mungu. Mara nyingi nataka tuombe saa ile tunaona tuko ndani ya shida. Huwezi kuomba maombi yatakayokusaidia.
Ujiombee mwenyewe na watoto wako na kadhalika na kadhalika mapema, hata pale ambapo hakuna shida, ili hata ikitokea basi. Wakati mwingine ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, ninaingia kwenye maombi haya kujiombea nisife kabla ya wakati. Sio uombe kwa sababu wewe ni mgonjwa, hata kabla chukua hatua, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu afanye jambo kiasi kwamba yale maombi yanabaki pale kukulinda. Hata roho ya mauti inapochungulia inakuta kuna kitu pale kinazungumza. Sio kuna mtu anazungumza naye. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nahitaji tujifunze kitu. Somo langu lote toka mwanzo mpaka mwisho, pengine Jumapili tu labda ndio nitabadilisha. Nitazungumza kuhusu umuhimu wa Roho Mtakatifu, na ndicho kitu ambacho nataka tukisimamie. Amen. Kwa leo kichwa cha somo inasema madhara ya kuanzisha safari ya kiimani bila Roho Mtakatifu. Madhara ya kuanzisha safari ya kiimani bila Roho Mtakatifu. Safari yoyote. Amen. Nikufafanulia kidogo alafu tuendelee mbele. Safari ya kiimani kivipi? Maana yake katika huduma unaweza kuwa unafanya una huduma fulani katika nyumba ya Mungu au pote pale, katika huduma, biashara, ndoa na kadhalika na kadhalika. Amen. Unaweza ukaanzisha biashara yako kama mtu wa Mungu ukiwa na nia njema kabisa ya kutaka kufika mahali fulani. Amen. Unaweza ukaanza maisha ya ndoa ukiwa na lengo la kufika mahali fulani, kuwa mtu fulani, kuwa mama fulani mwenye watoto kadhaa waliosoma na kuenda mpaka vyuo vikuu. Uko sawa. Unaweza ukaanzisha masomo, unasoma, hiyo ni safari, na una imani kwamba nahitaji nisome niende mbali, nilete mabadiliko kwenye mji wa kwetu. Nataka nitoe mfano, kwetu pamedharauliwa sana, nahitaji nisome mpaka niwe mwanasheria mkuu. Sawa, hiyo ni safari. Unaweza ukaanzisha biashara ukasema hivi, biashara hii nataka niifanye mpaka nifike mahali niwe mfanyabiashara mkuu, nitakayekuwa naenda Dubai, nitakayekuwa naenda nchi mbalimbali duniani kufuata bidhaa, nataka niwe na supermarket kubwa. Hiyo ni safari ya kiimani. Amen. Kwa sababu wakati huo pengine mtaji wako ni shilingi labda milioni 1 ama 500,000, lakini unasema katika hii nahitaji kufanya kitu ambacho si cha kawaida. Uko pamoja nami? Amen. Haleluya. Pengine una huduma ndani ya kanisa, lakini maono yako, malengo yako, unatamani siku moja uwe mhubiri mkubwa duniani. Amen. Amen. Hiyo safari sasa, nimetoa mifano, sawa? Sasa we utapanua wigo. Amen. Hiyo ni safari ya mtu wa imani. Kuna mahali analenga. Kwa lugha nyepesi niite, hayo ni maono. Maono bila Roho Mtakatifu ama malengo bila Roho Mtakatifu ni hasara, ni hatari. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ninaomba unisikilize kwa makini sana. Naomba unisikilize kwa makini sana, tena sana kuliko unavyofikiria. Nataka nikupe mfano tu mdogo tu. Hebu kimbia pale kwenye kitabu cha Matendo ile sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa, sijui kama unakifahamu maana yake ni nini. Pale panapoanza hata ilipotimia siku ya Pentecost. Anzia hapo hapo.
Walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuweko wote. Sawa? Sio watu watano, sio wazee wa kanisa, sio mitume na manabii tu, sio wachungaji tu, sio maaskofu tu. Wote. Maana yake akina Petro wenyewe na wengine wote ambao hawakuwa ndani ya wale watu 12. Bwana Yesu asaidie sana. Japo Yuda alikuwa ametoka sasa, alikuwa amebaki 11. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ya kwa hiyo wote. Aha, twende.
Mstari wa pili.
Ndio.
Kukaja ghafla toka mbinguni
Kukaja ghafla toka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi,
uvumi kama
kama uvumi
uvumi wa upepo, ukafanyaje?
ukienda kasi,
Ukienda kasi,
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kilichojazwa hapo si watu, ni nyumba kwanza. Uko pamoja nami? Nyumba ndiyo iliyojazwa, sio watu hapo bado. Yaani Mungu akitaka kutugusa kupitia Roho wake, cha kwanza ni hii nyumba. Amen. Ni mahali hapa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kikawa ukaja kama uvumi wa upepo uendao kwa kasi sana, ukaijaza ile nyumba. Hata ukiangalia baada ya kanisa kupitia dhiki sana, mitume wakateswa, nguvu ile iliyoshuka haikuanza na watu, ilianza na misingi ya nyumba ile. Biblia inasema msingi wa lile jengo ukatikiswa, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaihubiri injili ya Kristo Yesu kwa nguvu zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Baada ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ikawaje?
Mstari wa 3.
Ndio.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto.
Hapo hapo tuko hapo sasa. Ikawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Kwa nini zimegawanyika? Kwa nini hizi ndimi zinazotokea kwao zimegawanyika kama ndimi za moto? Kwa nini? Kwa nini zikatokea kwao ndimi kama ndimi za moto? Si moto kwa kina mama, si mnafahamu moto, hata wanaume mnafahamu. Moto unapokuwa unawaka haukaagi kama maji katika mduara fulani. Moto ule unagawanyika gawanyika, unakuwa na ndimi. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Zinazogawanyikana. Kwa nini huyu Roho Mtakatifu ameshuka, watu hao wamejazwa Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asaidie sana. Nyumba nzima imejazwa, na baada ya kujazwa nyumba, Biblia inasema kwamba ikawatokea, yani ikatokea kwao kile kilichojazwa ndani ya nyumba kikaibukia kwa watu waliomo ndani humo. Amen. Unapoona watu wamefurika nguvu za Roho Mtakatifu wote, maana yake nyumba nzima imefurika. Unakumbuka wakati wa Agano la Kale, utukufu wa Mungu, Biblia inasema ukashuka ukafunika jengo lile mpaka hata makuhani wakashindwa kufanya huduma za kikuhani kwa sababu ya ule uwepo ulivyokuwa umejaa mle ndani. Uko pamoja nami? Uko pamoja na mimi? Amen. Kwa hiyo mara nyingi tunafanya kosa fulani pale kuomba tujazwe sisi, wakati kwenye Biblia inasema, angalia Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Hebu soma hapo kidogo.
Sura ya kwanza kitabu cha Matendo Mstari wa 8 Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Ndio. Unapata kitu hapo? Atakapowaijilia juu. Pale inasema ukaijaza nyumba ile. Hapa inasema atakuja juu. Pale inasema nyumba ile ikajazwa. Hapa inasema atakuja juu yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu hutufunika, ni vazi. Yaani anatufunika, ni kifuniko cha kimungu ama ni vazi maalum la rohoni, au niseme la kirohoni, ambalo mtu yeyote anayefunikwa hakuna chochote cha kumgusa. Hivi mna habari? Tunajazwa. Mimi nafikiri hata ile Roho Mtakatifu tunayosema ni kwa kiwango kidogo sana, na labda kwenda kwa sababu hatujui, hatujapata kujua tuombe iweje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ikawatokea kama ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Kwa nini zinagawanyika? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja juu yako lazima agawanyike, kwa sababu anashughulikia vitu vingi kwako. Ndiyo sababu zinagawanyika kama ndimi za moto, kwa sababu haji kwako akashughulika na jambo moja, anashughulika na vitu vingi. Atashughulika na afya yako, atashughulika na huduma yako, atashughulika na biashara yako, atashughulika na uzao wako, atashughulika na maombi yako, yani atashughulika na maeneo yote yanayokuhusu kimungu. Kwa hiyo anagawanyika kwa maana kwamba anaenda kwenye maeneo yote kiasi kwamba hauna eneo, hata ungekuwa na maeneo milioni 1 unahitaji Roho Mtakatifu ashughulike nayo, hakuna wingi utakaozidi wingi wa kule kugawanyika kwa Roho Mtakatifu. Hauna, wala mimi sina. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa sababu hiyo basi haifai, sema haifai, kuanzisha safari yoyote ya kiimani bila kumtaka Roho Mtakatifu ahusike kwenye hiyo safari. Hakuna jambo lolote unalotakiwa kulianzisha na Roho Mtakatifu asihusike kwenye hicho kitu. Hakifiki, hakifanikiwi. Kitafanikiwa tu pale Roho Mtakatifu anapokuwepo kwenye hicho kitu. Watu wetu wengi wana biashara zao, lakini kwa sababu hayumo Mungu ndani, kuna akili tu za mwanadamu. Naomba mnisikilize vizuri. Wakati mwingine wengine ni wafanyabiashara. Naomba nisikilize vizuri. Kuna tofauti kubwa, sema kuna tofauti kubwa ya biashara ya mtu aliyeokoka na biashara ya mtu wa ulimwengu huu. Hilo jambo nataka ulijue kabisa. Kuna tofauti kubwa. Kwa nini? Ulimwengu unategemea madhabahu za dunia hii. Mtu mmoja anasema nitayainua macho yangu juu, msaada wangu utatoka wapi? Kwa Bwana. Manake kila unachotegemea kifanyike au kiwe kwenye biashara yako ni tofauti na kile mataifa anategemea kiwemo kwenye biashara yake. Hata ungelikuwa na akili nyingi umesomea biashara, naomba nisikilize vizuri. Nina afisa biashara wa wilaya kanisani. Hivi karibuni akaniambia, mchungaji, biashara yangu naiona haiendi kama ilivyokuwa mwanzo. Huyo ni nani?
Afisa biashara.
Afisa biashara. Yaani kwa lugha nyepesi, akili ya kiafisa biashara imegota.
Kwa sababu maandiko yanasema wazi kwamba Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Sawa? Kuna nguvu za kutusaidia kupata utajiri. Sawa? Tuko pamoja? Bila hizo nguvu, naomba unisikilize kwa makini sana. Bila hizo nguvu, nataka unisikilize mtu wa Mungu. Hey. Najua wote hapa asilimia kubwa umetumia ama unafahamu kuhusu sumaku. Amen. Sumaku mahali popote ukiweka hapa, kama kuna chuma karibu, itavuta chuma kuleta pale kilipo chuma kingine, itavuta kuleta hapo, labda kama iko mbali sana. Sasa nguvu za Roho Mtakatifu ni mfano huo, lakini hazilingani. Natumia kama mfano tu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza ikavuta pesa ambazo ilikuwa ziende kwa mzungu zikaja kwa Mwafrika. Hapo sasa makofi itabidi yatumike. Usiogope, takulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maana yake Biblia kuna neno moja nasema amenisukuma sana lakini hakuniacha nianguke. Sawa? Maana yake kunaweza kukawepo na nguvu zinazosukuma kitu fulani kisije kwako. Lakini ile nguvu ya Roho Mtakatifu uliyo nayo itakifanya kitu kile kilicho kinasukuma kiende pengine kirudi kwako. Hicho kitu usipokuwa nacho na ukaanzisha biashara yako bila kuwa na hiyo nguvu, unaweza ukawa maskini unanena kwa lugha. Na hicho ndicho kinachoendelea leo kwa watu wengi wa Mungu. Mpaka wengine wameamua kwenda kwenye nguvu za kichawi ili kusudi wapate kufanikiwa. Lakini mimi nakwambia ukweli, ukimheshimu Mungu ukaijua siri, itakusaidia sana. Wacha nikwambie kitu. Juzi nilipokuwa Burundi, Mungu akasema na mimi juu ya jambo hili, na hata nimeliandika hapa karibu. Inasema hivi: hakuna kitu chochote ambacho mtu anaweza kupata ikiwa hajui nini cha kufanya ili apate hicho kitu. Hakuna kitu chochote anachoweza kukipata mtu ikiwa hajui nini akifanye ili kumsaidia kupata hicho kitu. Kama hujui, mfano unataka kuinuliwa, sawa? Unachotakiwa sasa kujua ni nini nifanye ili niinuliwe, nini nifanye ili nibarikiwe, nini nifanye ili biashara yangu isiharibike, nini nifanye ili wachawi wasiniweze. Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Ni kitu gani nifanye? Ukikijua hicho kitu, Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wamewaambia watu Mungu atakubariki sana mpaka ushangae. Kwa misingi ipi? Ukisoma Kumbukumbu lile la Torati 28 inasema utabarikiwa utokapo, inataja baraka, inataja baraka. Ikifika mwisho kwenye mstari wa 13 na 14 inasema usipokwenda, kuna tahadhari inaweka pale. Naomba uangalie Kumbukumbu la Torati 28, nenda mstari wa 13 na 14.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 13 na wa 14.
Ndio.
Biblia inasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia,
Ndio. Ndio.
nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapo yasikiza maagizo ya Bwana.
Ndio. Ndio. Unaona tahadhari hiyo?
Unaona hilo jambo? Hebu anza, nenda hapo.
Nitarudia. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
Ndiyo. Juu ya kwanza mstari wa kwanza ni ahadi tupu ya mazuri utakayetendewa. Mema yote yametajwa pale kuanzia mstari wa kwanza. Sasa 13 hapo na kwenda 14 ndio kuna kitu hapa.
Nawe utakuwa juu tu wala huwi chini.
Ndiyo.
Utakaposikiza maagizo ya Bwana.
Ndiyo.
Mungu wako.
Ndiyo. Utakaposikiza, yani kinachotakiwa hapa, nachotaka nikusaidia hapo ni kwamba kama nikikwambia Mungu atakubariki, nikueleze bii yake. Tuko pamoja kwamba hili neno litafanyika ikiwa utafanya hiki na hiki, utakuwa umefanikiwa. Lakini kama nikienda direct kwenye neno lenyewe kwamba Mungu atakutendea, sina ruhusa hiyo. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Kuna watu wengi wamekaa, wamesubiri, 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 na mwisho wakasema Mungu hayupo. Kwa sababu waliambiwa moja kwa moja kwamba wewe ni mtu mkuu wa Mungu. Okay, wewe ni mtu mkuu wa Mungu, sawa. Ni kipi unatakiwa kufanya ili huo ukuu sasa uonekane? Mungu. Haleluya. Yaani kana kwamba lile jambo litatokea from nowhere, yaani bila litakuibukia tu vo. Hakuna chochote utakachofanya. Eti mnaonaje? Ni kweli? Si kweli hicho kitu. Sio kweli. Kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye. Kuna mambo utapitia. Na ndio maana Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hakuna, yani haijasema utaokoka tu ikakuacha hapo. Inasema atakayevumilia, kumaanisha kwamba kuokoka ni mtihani mzito. Maana yake hapa nyuma hapa kuna changamoto utapitia, kuna vitu utakutana navyo. Kwa hiyo ukivumilia ndipo utaokoka. Unapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, umeianzisha safari yako ya imani, unamhitaji Roho Mtakatifu atakaye kusaidia, atakaye kufariji, atakaye kupa maelekezo na ushauri usiku na mchana. Yeye ndiye ambaye yupo kwa ajili ya kutusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hakuna mwanadamu yeyote, narudia, hakuna mwanadamu yeyote duniani anaweza kumwamini Yesu. Nataka unisikilize vizuri. Bila Roho Mtakatifu ukasema utasurvive katika maisha ya rohoni, huwezi. Sijui kama mnanipata.
Amen.
Sijui kama mnanipata. Sio kama mnanipata.
Amen.
Sio kama mnanipata. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Wangapi wananipata vizuri? Amen. Leo hii kanisa la Mungu linaharibiwa leo. Kwa nini? Sitajaribu kukufundisha unitegemee maombi yangu mimi. Je, siku ukifamaniwa na adui uko peke yako utafanya nini? Siku likikutokea la kukutokea saa 8 za usiku, mtoto wako kama huyu ameugua, utafanya nini? Utafanya nini? Unaanzishaje safari ya imani? Huna nguvu, huna uwezo. Unaweza ukaishi kwa ajili ya kunitegemea mimi? Nasikia anaanza kukasirika. Yaani unitegemea mimi. Siku moja mzee wangu mmoja akanipigia simu. Mtumishi wa Mungu anamfahamu Robert. Pastor, pastor, pastor. Nikasema nao. Alikuwa wanachimba kule Sogesika kule kwa Mtundi kule kuna dhahabu ilifumuka kule. Kwa hiyo naye akaenda akapata mashimo yake kule. Kwa hiyo wakawa wameungana na wapagani fulani. Basi alivyokuja moyoni mwangu mimi sikusikia kabisa kama pale kuna dhahabu atakayopata. Yaani sikusikia, hata sikusumbuka, hata sikuomba. Siku moja akanipigia simu. Pastor, pastor, pastor.
Naona wenzangu hapa wameleta mganga wa kienyeji. Nikamuuliza, kwa hiyo ajua, nilimueleza, nilimrarua, nikamueleza sina maombi ya kipumbavu namna hiyo, siwezi kukonda, mtaniua kwa maombi. Yaani kila hata jambo kama hili nikamuuliza, wewe mwenyewe umefanya nini? Wewe umewajibu? Yaani hata wameletwa waganga pale kwa miaka yote nimekufundisha, huna cha kuambia, unanipigia simu pastor, pastor, pastor. Ai, pumbavu hii kitu hii kitu hii. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Nikimbie niende pale niende niwaambie waganga wa kienyeji mmekuja kutafuta nini? Shimo si lako. Kama huna cha kuambia, shauri yako. Kama huna cha kuambia, shauri yako. Nikufundishe miaka 10, miaka sio mingapi, huna cha kujitetea, huna. Eti mnasema nisipige makofi. Kwani nitaanza kunyamaza kweli? Hebu jaribu kufikiri, jaribu kufikiri. Yaani hata panya, hata Biblia yako hii umekuta ulipoiweka haipo. Pastor, pastor, yani nashangaa pastor. Biblia yangu ilikuwa nimeiweka, nimeikuta sebuleni. Kweli, hilo nalo mchungaji aombe. Hilo nalo pastor aombe. Pastor, pastor, naona mtoto wangu amechemuka. Si chemuka na wewe. Si na wewe chemuka. Unajua lengo la Roho Mtakatifu kuja duniani ilikuwa sio wachungaji ama watumishi ama mitume na manabii wawe na nguvu za Mungu tu peke yao, ni kwamba wote. Ndio maana aliposhuka, labda mimi niwaulize swali moja tu na mnijibu. Hivi huyo Roho aliyeshuka siku hiyo aliwashukia kina Petro kivyao na wale wengine ambao hawakuwa kwenye level ya Petro kivyao, ama alikuja kwa level moja?
Kwa level moja.
Eh?
Level moja.
Si alikuja kwa kiwango kimoja kabisa kwa wote. Sasa kwa nini? Na nataka unisikilize vizuri, nataka nikufundishe kitu hapo. Ni hivi, tofauti utaisababisha wewe mwenyewe. Sawa? Utaisababishaje? Pale pale kwenye ndimi zikagawanyika. Maana yake Roho Mtakatifu akija, huyu ndugu ni mhubiri wa Injili, sawa? Atakuja kumsaidia kwenye eneo hili la kuhubiri nini? Injili. Anakuja kwa huyu, huyu ni mwimbaji wa Injili na mpiga keyboard. Atakuja kwake, atagawanyika, ataenda kwenye kuimba na kwenye kupiga keyboard. Kwa hiyo tofauti itasababisha na we mwenyewe umebeba nini. Sio kama mnanipata? Yaani kwako kuna nini? Tuko pamoja? Yaani utahudumiwa kwenye yale, yaani Roho Mtakatifu atalenga zile ofisi ulizonazo zilizo ndani yako. Sio kama mnanipata vizuri? Haleluya. Kwa ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo kitakachokufanya uwe tofauti na mtu fulani ni ile huduma ulio nayo ama kile kipawa ulio nacho. Ni vile unavyotumika ama usivyotumika. Ni vile unavyoamini ama usivyoamini. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja ndio. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja ambaye ni mfano halisi wa mtu aliyeianzisha safari ya imani na hana nguvu za Roho Mtakatifu. Sijui unaweza ukasema, pastor mbona haifanani? Nitakufafanulia. Bwana Yesu asaidie sana. Angalia Luka sura ya 10 mstari wa 30 hadi 35. Luka 10:30 hadi 35. Tuende mbio sasa. Nataka niende mbio kidogo.
Luka sura ya 10.
Ndio.
Mstari
Wa 30 hadi 35.
30 mpaka 35.
Ndio.
Biblia inasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu
Amen. Ndio. Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu Kwenda Yeriko.
kwenda Yeriko.
Alianzisha hiyo safari akiwa na matumaini kabisa kwamba anatoka hapa Yerusalemu kwenda Yeriko. Naanzisha biashara kwenda kuwa bilionea. Naanza huduma ya uimbaji, nataka nifike mahali niwe mwimbaji wa kimataifa. Nimeanzisha ndoa, nataka ndoa yangu hii ya kubarikiwa na niwe na watoto watano na kadhalika. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimeanza safari ya wokovu, nataka niokoke mpaka na ndugu zangu waokoke. Kabla hajaokoka hata wa pili, we mwenyewe ulishaanguka. Mtu aliyesema nataka mpaka shangazi zangu wote ukoo mzima waokoke, mwenyewe kakutwa kirabuni. Pole, lakini sisi hatuko miongoni mwao. Aha.
Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi.
Ndiyo. Akaangukia kati ya wanyang'anyi. Haisemi wanyang'anyi wakamwangukia. Inasema akaangukia. Naomba nisikilize kwa makini. Unapoanza safari ya kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, uliokuwa huyaoni hapa utayaona njiani. Ni kweli ama si kweli? Nilipotoka Bunda kuja hapa nimeona mengi. Nimeona mikoa kadhaa, nimeona wilaya zake, nimeona mapori, nimeona kila kitu barabarani, magari na kadhalika na kadhalika. Sawa, swali langu ni hili, ningebaki nyumbani ningeona? Amen. Kwa hiyo unapoanzisha safari ya kiimani, maadui utawaona. Tuko pamoja? Waongo utakutana nao, wanafiki utakutana nao, wachawi utakutana nao, vikwazo vingi vingi utakutana navyo hapo. Na hilo ndilo kati ya mambo ambayo wengi walioianzisha safari ya imani huwa hawajui kwamba safari walioianza ina mengi watakayokutana nayo mbele ya safari, na hakuna awezaye kuyashinda. Narudia tena, hakuna awezaye kuyashinda. Utaniuliza kwa nini mchungaji? Na mimi nitakuuliza swali. Kwa nini Yesu aliwaambia msitoke hadi atakapokuja juu Roho Mtakatifu? Kwa nini aliwaambia wasitoke? Kwa lugha nyepesi aliwaambia msijaribu kuanza safari. Msianze, tulieni hapo hapo mpaka atakapokuja Roho Mtakatifu. Huyo ndiye anayeweza kuwasaidieni kushinda chochote mtakachokutana nacho. Akisha kuja juu yenu huyo, hayupo atakayesimama mbele yenu. Hakuna mlima, hakuna moto, hakuna upanga, hakuna chochote kitakachosimama mbele yako. Kwa sababu unaye ambaye hashindwi, unaye anayeweza yote, unaye mwenye nguvu kuliko nguvu zote. Hapo unanipata vizuri? Haleluya. Sasa huyu aliyetoka Yeriko, Yerusalemu akienda wapi?
Yeriko.
Yeriko. Alianza safari yeye kama yeye, akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Wanyang'anyi ni watu ambao wanaweza wakakunyang'anya kila ulicho nacho. Kuna yeyote aliwahi kukutana na vibaka hapa? Siku yoyote uliwahi kukutana na vibaka? Yuko yeyote wa aina hiyo hapa? Hebu iko wapi? Naomba mnisaidie hawa ninyi mlionyesha mikono. Nini kilichotokea? Ulikuwa na nini na kilitokeaje? Tafadhali nisaidie haraka, nitumie mfano huo.
Nilikutana nao usiku saa 6.
Ndio.
Nilipokutana nao nilisikia tu mtu ananikaba akapola kila kitu.
Kila kitu alichokuwa nacho. Unasikia? Huyo ni mnyang'anyi. Maana yake una pochi ya mkononi, kwa heri, saa kwenda, simu kwenda. Unajipata huko peke yako Nacho hauna tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakipo chochote kinachoweza. Roho Mtakatifu Bwana naomba unisaidie. Haleluya. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu unaweza ukanyang'anywa kila kitu, hata kile ambacho ni haki yako. Oh, Mungu wangu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, ni kweli. Amen. Na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu, ni kweli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Lakini pamoja na kupata haki unamhitaji Roho Mtakatifu ili haki hiyo iwe haki kweli. Vinginevyo itakuwa maneno. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani Roho Mtakatifu unamhitaji ili kufanya ama kusababisha kila ulichotakiwa kuwa nacho au kila ulivyotakiwa kuwa uwe, kusitokee badiliko lolote. Yaani anakuwepo ili kusudi asababishe yote tuliyokusudiwa kwa uzuri yabaki kuwa kwa uzuri na ubaya usiwepo. Haleluya. Huyu akaondoka pale. Alipofika njiani wakamkamata, wakampiga, wakamvua nguo, wakamnyang'anya kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nataka unisikilize vizuri. Hili neno la mnyang'anyi linamaanisha nini? Au lina sababu gani? Hata ikaandikwa hapo. Inamaanisha jinsi ambavyo kanisa bila Roho Mtakatifu linaweza kunyang'anywa kila kitu. Kwenye Agano la Kale Roho Mtakatifu hakuwepo, na kwa sababu hiyo vingi vilipotea. Ilikuwepo dini za Mafarisayo na Masadukayo, kulikuwepo na kila kitu, Torati na sheria na vitu vingi, lakini watu walipoteza vitu vyao, hawakusaidika chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanyang'anyi waliwapora kila kitu. Ulimwengu wa giza uliwazuia kufanikiwa. Watu hawakupata kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Hata ikabidi Mungu afanye agano jingine lisiwe kama lile la kwanza. Hili la pili likatusababishia Yesu aje. Na nataka unisikilize vizuri. Yesu alikuja, yani kila kitu kina sababu yake. Alikuja kuleta wokovu. Amen. Tuko pamoja. Yesu alikuja kuleta wokovu, na bei yake aliondoka ili nguvu za Roho Mtakatifu zije, ama Roho Mtakatifu aje. Maana yake kama asingeliondoka Roho Mtakatifu asingekuja. Nataka unisikilize vizuri. Una habari, wakati mwingine unaweza kaondoka duniani, watu wakasema kwa nini ameondoka duniani huyu? Si angebaki? Kwa nini mtu huyu amekufa? Kumbe inabidi aondoke ili aje mwingine mwenye nguvu ambaye hafanani na yeye. Hapo ni pagumu sana, sababu hakuna anayetaka aondoke. Hata mimi sitaki. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini huu ndio ukweli, kwa sababu Yesu aliwaambia hivi, imenipasa niondoke ndipo aje Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikisema nibaki na ninyi hapa, hamna mtakachoambulia. Mtaendelea kuwa waongo, mtaendelea kuwa watenda dhambi. Kwa hiyo kuondoka kwa Yesu kwenda mbinguni kwa mujibu wa maandiko kiroho kabisa kulikuwa na faida kwetu kuliko vile angebaki. Hapo najua sasa haya maneno ni magumu zaidi. Narudia tena kwa ujasiri. Kuenda kwa Yesu mbinguni kuna faida kuliko kubaki. Kama angelibaki, Petro angeendelea kuwa mwongo mkubwa na hata mbinguni asingeenda. Hata wewe na mimi tusingeliokoka na hata tukafaulu kwenda mbinguni. Naona mmoja anasema, huyu mchungaji, yani Yesu kweli, Yesu angekuwepo isingewezekana.
Hebu ngoja nikushangaze kidogo. Wewe ulishawahi kumuona Yesu? Eh? Hebu nisaidie kumuuliza mmoja hapo. Uliwahi kukutana naye barabarani hata siku moja? Sasa kama aliyekutana na Yesu barabarani, na aliyekutana na Yesu uso kwa uso, akatembea naye, akala naye, akanywa naye, wanamkuta mahali wanamuuliza, naonekana wewe ni kati ya wale wanafunzi wa Yesu, kwenda huko wewe mama, ulinionea wapi? Mimi hata simjui mtu huyo. Na akalane na kulane, aliyetembea naye. Vipi wewe Masonga, ambaye hata unaambiwa tu Yesu hujawahi kumuona? Eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo safari ya huyu mtu aliyekuwa anatoka wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu kwenda Yeriko ni mfano halisi kabisa wa mwenye haki yoyote anayeanza safari ya wokovu kuelekea mbinguni. Akiwa peke yake aweza kunyang'anywa kila kitu. Ili usinyang'anywe, unamhitaji Roho Mtakatifu. Ili safari yako ya kiimani, ili biashara yako iwe salama, isiguswe, ili ubinti wako usiguswe na chochote. Leo mabikira hakuna kabisa, iwe ni wanaume na sijui kuna ujinga fulani wanasemaga mabikira ni wanawake tu, hata wanaume wapo. Kwani bikira maana yake nini? Maana yake ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye hajawahi kujuana na mwanaume, na mwanamke, ya na mwanaume. Na pia kwa mwanaume ni mwanaume ama kijana mvulana ambaye hajawahi kukutana na mwanamke, huyo ni bikira. Je, leo wapo? Hata kwenye harusi wanaenda guest kwanza kusalimiana, alafu kesho yake ndoa inafungwa. Walishajuana kitambo. Ngoja nawe bila maji. Walishajuana kila mke. Yaani hata siku ya harusi wanacheza tu pale. Wanasema yani pale si utaenda saa ngapi? Sababu tunawachelewesha. Yaani kusema ukweli, kwa sababu ile skendo ya jana bado zile feelings zipo kazini. Kila mmoja anakumbuka mwenzake alivyomfanyia surprise. Kwa hiyo sasa hii, haleluya. Yaani hata mnayoongea mashangazi wanajipitisha pale. Mwanangu nendo kama sema pumbavu hao. Yaani hata matusi wanatukana moyoni moyoni tu. Hasa maneno yote haya nini? Sababu safari ilianza bila Roho Mtakatifu. Ni mwenyewe tu na mwili wake na sura yake na nywele zake akazilaza, zimetoka huku zinaenda huku, basi hakuna anachokijua. Piga lipstick zake, hawezi kumwambia jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ni Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Atusaidie kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ukianza safari yako ya ubinti kuelekea kwenye maisha ya kuolewa, uanze maisha yako ya ndoa, mtake Roho Mtakatifu. Na kwambia hivi, utamuona kijana yote kanisani kama kaka yako tumbo moja. Hata kushiriki naye tendo la ndoa itakugharimu. Nakumbuka wakati nimemwoa mke wangu, tulipofika chumbani niliogopa, hata nilishindwa nitamwambiaje geuka ama fanyaje. Wewe unaenda umeisha kuwa konko, yaani unajua mambo yote. Hata mabinti wa siku hizi haambiwi chochote, yaani yeye mwenyewe anafika tu anaanza. Amjambo. Yaani anafika tu chumbani, gauni kamata, tupa huko kila kitu.
Umewakwaza? Ukiniambia kwamba nahubiri vibaya, nitakwambia soma Biblia vizuri. Yako mengine ambayo hata kwenye Biblia kuyatamka ni ngumu, mpaka uwe na nguvu fulani hapa ndio utayatamka. Vinginevyo utapigwa super glue kwenye mdomo, utashindwa kutamka. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa sababu ni safari isiyo na mwangalizi, safari isiye na mtetezi na mshauri na mwenye uwezo wa kutusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naomba nisikilize mtu wa Mungu. Udhaifu wetu nini? Ndiyo nguvu ya shetani. Udhaifu wetu. Udhaifu wetu. Mwanadamu yeyote hana analoliweza asiposaidiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Naomba uangalie Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 14 ili nikuonyeshe kitu. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 14.
Biblia inasema walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivi.
Aha. Ndio.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Aha. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa ni watoto wa kuhani, watoto wa mtumishi wa Mungu ambao hawakuwa na roho wa Mungu kabisa, na wakawa, kwa sababu wale ni watoto waliolelewa misheni pale, wanaona watu wanakemeaga mapepo. Siku moja pasipokuwa na roho na wao wakaona mwenye pepo, wakaenda kutaka kufanya kama wanavyoona. Naomba nisikilize vizuri. Kuna kitu ambacho nataka nikufundishe. Unatakiwa kuwa na nguvu za kiroho binafsi wewe mwenyewe. Narudia, yani kila mmoja wetu kuna vile anavyomhitaji Roho wa Mungu atakaye kusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hatukopeshani. Huwezi ukatumika kwa upako wangu, huwezi ukatumika kwa nguvu nilizo nazo, bali nguvu zile zilizo juu yako. Hawa wakasema hivi, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wakamuuliza wale pepo, wakamuuliza, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, wewe ni nani? Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Kwa swali hilo inaonyesha mtu yeyote aliye na Roho Mtakatifu, pepo wanamjua ni nani. Uko pamoja nami? Asiye na Roho Mtakatifu katika ulimwengu wao wa roho hawamtambui. Oh, Mungu wangu. Narudia tena. Yaani mtu ambaye ana Roho Mtakatifu katika rada zao za kichawi, wachawi wote wa mtaa wako wanawajua kwamba huyu na huyu ni namba mbaya, lakini huyu hamna kitu. Wakawauliza, Yesu tunamjua, Petro tunamjua, ninyi ni akina nani?
Roho, unapoianzisha safari hata huduma ya uimbaji bila Roho Mtakatifu, Mungu wangu nakuhurumia, utadhalilishwa. Unaweza ukaibishwa na sauti yako nzuri. Leo watu wengi wanaimba si kwa sababu wana nguvu ya Roho Mtakatifu. Nitakupa neno moja baadaye, inasema wakamwimbia Bwana kwa uzuri wa utakatifu, sio kwa uzuri wa sauti. Chana na hiyo kitu, acha kurembesha. Hapana. Hata usipopiga gia zako hizo, unaweza ukasema na watu wakafurika mpaka ukashangaa, na sauti yako nayo parata kama utafikiri pikipiki iliyoharibika exhaust. Haleluya! Kwa uzuri wa utakatifu. Unawezaje kuimba kwa uzuri wa utakatifu kama hakuna Roho Mtakatifu? Unaanzaje sifa kama hauna Roho Mtakatifu? Toka hapo kwenda huko. Ile wa Kenya sasa wanasema hapo kimeumana. Haleluya, haleluya. Usijaribu. Na hicho ndicho kimetupa shida kubwa ndani ya makanisa. Mtumishi wa Mungu naomba. Haleluya. Unaomba. Unafika kanisani, unajua, unasema leo nitacharaza mapepo mpaka, yani unafika unakaa hapa mbele tu, unasikia roho anatiririka mpaka unatamani ukamate kitu upindue, sababu naona saa ya kuhubiri ni kama inachelewa. Alafu hapa natangulia bwana mmoja, Bwana wangu Yesu. Alafu halikuomba jana limelala Yesu. Haleluya. Jana limezini. Yaani siku moja tena, nafikiri juzi nilipokuwa Burundi, nikasimama ufunuo. Yaani mimi huwa nasikiaga kabisa mtiririko kabisa. Nafikiri mko hapo watu ambao mtakubaliana na mimi juu ya hilo. Yaani hata ukikaa hivi unasikia mafunuo yanakuja. Unasikia mafunuo yanakuja. Unajua kilichonitokea? Ile kusimama madhabahuni nilipoteza mwelekeo. Nikageuza huku na huku niingie kwenye line hakuna. Napeleka huku na huku hakuna. Napeleka. Hapana, sio Burundi, ni nyumbani Jumapili iliyopita. Peleka huku na huku hamna. Wapi? Sasa piga huku na huku hamna. Kulikoni? Kumbe hapo aliyetangulia kwa. Sikiliza nikwambie. Ngoja niwaambie kitu. Kwanza, aliyeosha na kusafisha madhabahu ni nani? Yukoje? Anaomba ama haombi? Mko pamoja na? Haombi, hana roho, hajazi, hafanyeje? Toka kwenda kiti cha nyuma. Kwa hiyo anaposimama mtu hapa akaimba na akaja mtumishi wa Mungu kaomba vizuri kabisa, watu wa Mungu ameomba kabisa, pastor anakuja. Yaani wakati mwingine Mungu amesema naye kabisa kwamba leo nataka nikuonyeshe maajabu. Leo kuna 1 2 3 nataka ufanye. Anapofika na kaa, unajua kadri yule mtu anavyoendelea kutumika hapa anazidi kupanguliwa kidogo kidogo. Kufika mahali amemalizwa kabisa, anakuja kusimama hana hata moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ni vizuri, sema ni vizuri. Safari yoyote ya kiimani unapoianzisha, anza na Roho Mtakatifu akusaidie ili ufanye yote kwa uzuri wa utakatifu, ili uyafanye yote kwa ubora wa kimungu, ili uyafanye yote sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hawa wana wa Sikewa wakaanzisha huduma ya maombezi pasipo Roho, pasipo upako, walipigwa. Tawapa ushuhuda hai. Kenya kuna mchungaji mmoja anaitwa Kimani, yuko pale Nakuru. Wakamteka mtu mmoja kwa njia, mtu mmoja ambaye aliingia kwenye imani ya Freemason. Yule mchungaji akawatuma wasaidizi wake na wakakubali kwenda. Watu wale si waombaji. Kumbe hawana Mungu, hawana nguvu ya Mungu. Kwenda kumsaidia yule mtu, kumwombea, kumrejesha. Walikufa wote. Wachungaji walikufa wote. Sio hadithi, walikufa wote, wakawekwa mochwari. Mchungaji akasema hapana, haiwezekani, tabiri tuombe mpaka wafufuke. Waliomba hawakufufuka mpaka wa leo. Kwa nini? Hawakuwa na roho. Walianzisha safari ya huduma ya maombezi ya mambo makubwa kiasi kile peke yao pasipo roho wa Mungu. Wakati Yesu aliwaambia msithubutu kwenda mpaka mjazwe, mpaka roho wa Mungu aje juu yenu, mfunikwe, mvalishwe, muwe na silaha, muwe na uwezo wa kuweza kushinda ulimwengu wa giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Unaanza safari kama mama kwenye ndoa yako ili ndoa yako iwe salama. Leo hii wanawake wengi wamenyang'anywa waume zao. Hapo najua sasa hapo napo ni pagumu. Wamenyang'anywa waume zao, na aliyemnyang'anya ni mwabudu shetani anayetumia nguvu. Nini? Nguvu za giza. Wewe hauna nguvu za kimungu. Wanakupora mwanaume, aidha hata kama unabaki naye pesa zake uzipata anapeleka nje. Sio kama kuna watu wananielewa hapa. Haleluya. Inawezekanaje mume wa mama aliyeokoka aliye na Yesu anachukuliwa na mlevi, tena mhudumu wa baa? Anachukuliwaje? Anafanya nini huyu mama? Kwanza ukiniletea kesi na kwambia wacha achukuliwe vizuri zaidi. Kama huombi mwenyewe. Mama haombi, hata akiambiwa jambo fulani kanisani hafanyi, hashughuliki na chochote. Maana yale unayoyatenda hata kama ni ndani ya nyumba ya Mungu yanakusaidia, yanakupa ushindi, yanakupa kibali, yanasababisha Mungu akemee hao wanaoinuka kwa mume wako. Nani alikwambia lipstick yako hiyo ndio itakayokusaidia? We mpuzi vipi wewe? Tapaka mpaka hata nachokaa na hakuna kitu. Aliyekudanganya ni nani? Hata ungebadilisha mavazi, hata ungevaa meupe mpaka na za ndani zionekane, utapoteza muda bure. Unamhitaji Roho Mtakatifu atakayekusaidia, maana huyo ndiye ataifanya safari yako ya ndoa kuwa salama. Haleluya! Tawapa ushuhuda, tawapa ushuhuda. Tajiri mmoja, ni vigumu sana kumtaja kwa sababu ana nafasi kubwa sana kwenye eneo fulani, kubwa kabisa. Ana nafasi kubwa kabisa kwenye mambo ya serikalini, ana nafasi kubwa kule kwetu. Bwana Yesu asaidie sana. Yule baba akatekwa na kahaba mmoja, hata ikafika mahali ambapo anamleta mwanamke mwingine ndani ya nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule bwana analeta kahaba na kuja anamwambia mke, tupikie tule. Mama anasonga ugali ama kama ni wali, anapika chakula, jamaa ameketi mezani na wala yake, wanakula, kisha wanaingia chumbani kulala. Mama analazwa chumba kingine, masebule ama kwenye chumba cha watoto. Akafanyiwa vitendo hivyo kwa muda, akaona pane amechoka, akaona hata siende kwa Waganga wa kienyeji, akakimbilia kanisani, akaenda kwa mtumishi mmoja wa Mungu, akamweleza A to Z, wakamwelekeza cha kufanya, omba, mtolee Bwana, fanya hiki na kile. Akaingia kwenye maombi, mama akaokoka, akatembea na Mungu. Ninakwambia, ninavyoongea na wewe sasa hivi, yule mama anaendesha gari kubwa ambayo labda wanawake wachache wanaweza kuiendesha hiyo gari. Ndoa yake, safari ya ndoa yake iliboreka kwa sababu nguvu ya Mungu imeingia kazini. Sio nguvu ya maneno ya mashangazi wala ya bibi wala ya mama wala ya ukoo, hamuna. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata kwenu wangekusanyika 200, pasipo Roho Mtakatifu hiyo ndoa itapigwa kichwa chini miguu juu. Unahitaji Roho Mtakatifu atakaye kusaidia, atakaye kufanya kuwa mwaminifu kwenye nyumba ya Mungu, atakaye kufanya utumike hata ndani ya kanisa la Mungu. Yale matendo mema unayoyafanya ndani ya nyumba ya Mungu yanakusaidia. Wacha kiburi. Hapa naweza nikahubiri mpaka saa 1. Mniambie zimebaki dakika ngapi? Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Fikiria mke wa ndoa kabisa. Mwanaume analeta hawala, anakuja anakwambia tupikie. Ni mtu tajiri, hata nikikueleza anajulikana sana, hata nikitaja hapa wote mnamjua, lakini sitamtaja. Analeta mwanamke, anaambiwa huyu mama wa ndoa pika, anapika, wanakula, kisha wanaingia chumbani, master bedroom. Alafu mama anapelekwa chumba cha watoto ama sebuleni, wanalala na huyo hawala. Kuna kucha anamsindikiza kwa gari, anampeleka anakokwenda, alafu anaendelea na shughuli zake. Lakini kwa msaada wa Bwana, sema kwa msaada wa Bwana. Sawa, amen. Sema kwa msaada wa Bwana nitamiliki wasivyovitegemea kwamba nitamiliki, nitatawala maeneo wasiofikiri kama mtawala ni mimi. Haleluya! Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Yusufu alimiliki, alitawala Misri. Haleluya! Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ikafika mahali Misri wakasema tumpate wapi mtu kama huyu? Maana yake ni kwamba hawakumweka kwa sababu wametaka, ila walimweka kwa sababu hawana wa aina hiyo. Hey, piga makofi hata kama upendi. Inatakiwa ifike mahali ambapo mke wa mume wako awaze, nikimwacha huyu nitapata wapi wa sampuli hii? Mvumilivu kama huyu, mtunza hela kama huyu, mwenye mashauri mazuri kama huyu, nimpate wapi? Huwezi kuwa na sifa hiyo kama huna Roho Mtakatifu. Mwanamke asiyekasirika kama huyu nitampata wapi? Kwa sababu aliye na Roho Mtakatifu hakasiriki hovyo, hata kijibiwa vibaya ana hekima ya kujua ajibuje kwa wakati na kwa uzuri na kwa unyofu kweli kweli, kwa hekima ya hali ya juu ambayo hata yeye mwenyewe mwanaume atajiona haelewi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Ifike mahali ambapo watasema tumpate wapi kama huyu? Yusufu asingelimpa ile kazi kabisa, asingelipewa. Waligeuza huku na huku, huku na huku, wakatafuta Misri nzima, wakaona wa aina hii hatujawahi kuwa naye. Inatakiwa wageuze huku na huku, watafute kwenye ukoo huo mwenga wa aina hii, waseme hatuna hapa. Wageuze huku na huku, hata kanisa ifike mahali waseme kijana kama huyu hatujawahi kuwa naye kanisani wa aina hii. Leo tuna watu ambao kanisani hata sifa hawana, Hata faida yao hamna. Hata koroboi ndani ya nyumba ina faida. Si mnajua koroboi? Hata pamoja na kamwanga kadogo, lakini Biblia inasema katika nyumba kubwa vipo vyombo vingine vya fedha, vya shaba, vya miti, vya mawe, vya maziwa na vya majani, lakini vyote vina kazi. Petro akaanzisha safari, akamwona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia Bwana, nataka na mimi nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia mimi sina shida, njoo. Hana roho. Akapiga hatua ya kwanza. Najua ya kwanza na ya pili haishindikanagi, utapiga tu. Miezi miwili mitatu kwenye ndoa unaweza kaa, hata biashara unaweza kufanya kidogo kidogo, lakini kusonga mbele ndio shida. Alipopiga hatua chache akaona dhoruba. Ndio maana nimekuambia unapoianzisha safari kutoka mahali fulani kwenda katika safari ya kuelekea mbinguni, utakutana na mengi ya kutisha, sio ya kufurahisha. Alipopiga hatua katikati kukaibuka ghafla wimbi kubwa na upepo, kwa wale ambao wamekaa ziwani ama baharini, uliokwenda juu, kimbunga cha hali ya juu, maji yanatifuliwa kutoka chini kwenda juu, mita karibu hata 20 ama 30 kwenda juu. Petro alipoona akaona shaka, akaanza kuzama, akapiga kelele, ashikwe mkono. Tunahitaji Roho Mtakatifu atakayetushika mkono tusije tukazama. Simama juu. Simama juu. Kesho tutaendelea zaidi. Inua tu mikono, sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Naomba uifanye kesho yangu iwe nzuri kuliko leo. Nakuomba kupitia semina hii unisaidie. Unisaidie. Nahitaji kuwa na safari iliyo njema nitakayofanikiwa kufika mwisho. Aliyeianzisha kazi njema ataimaliza. Chochote nilichokianza kwa uzuri wa utakatifu, Roho Mtakatifu nisaidie kila siku nimalize salama. Huduma yangu ifikie mafanikio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kile kinachopigana nami, kwa ajili ya hicho kinachopigana nami, naomba uone sababu ya kunipa nguvu zako Roho Mtakatifu, ili hicho kinachopigana nami kisipigane nami tena, kisinishinde, kisinizuie, niweze kuwa na nguvu ya kukishinda, ya kukizuia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe adui yangu usifurahi, kwa jina la Yesu. Nguvu zangu za kesho ni kubwa sana, kwa damu ya Yesu. Mimi ni mshindi zaidi ya kushinda. Kwa msaada wa Bwana nitapindua madhabahu za giza zilizokuwa juu yangu, zitakwenda chini ya miguu yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yaliyokuwa magumu yatakuwa mepesi, yatakuwa mepesi kwangu kwa msaada wa Bwana, yatakuwa mepesi. Yaliyokuwa makubwa yatakuwa madogo, yatakuwa si kitu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliojiinua juu yangu nitakuwa juu yao, nitakuwa juu yao, nitakuwa juu yao. Panga zao nazifanya kuwa butu kwa jina la Yesu. Maneno yao yenye nguvu ninaharibu kwa uwezo wa Bwana. Roho Mtakatifu, nivike uwezo, nivike nguvu, nivike mamlaka katika jina la Yesu. Ninachukua mamlaka, uwezo wa Roho Mtakatifu kwenye kinywa changu, nachukua mamlaka, nachukua uwezo kwenye mikono yangu, kwenye nafsi yangu, katika jina la Yesu, kwenye macho yangu, kwenye masikio yangu. Hakuna chochote tena nitakachokiona, kitakachonitisha, nitakachosikia, kitakachonitisha. Maana masikio yangu yamebeba uwezo wa Roho Mtakatifu, macho yangu yamebeba mamlaka na nguvu za Roho Mtakatifu, mikono yangu imebeba uwezo Wa upanga moto, nguvu za Roho Mtakatifu litafyeka, litakata vikakatika, litabomoa vikaanguka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninajivika uweza na nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaichukua damu ya Yesu kwenye kinywa changu, kwenye midomo yangu, kwenye macho yangu, ufahamu wangu, mikono yangu, vazi langu liwe damu ya Yesu, kwa damu ya Bwana Kondoo, katika jina la Yesu. Ninaruka kutoka kwenye mitego yao, kutoka kwenye matamko yao, kutoka kwenye maneno yao, kutoka kwenye udhaifu, katika jina la Yesu. Nainuka, nainuka, tamka maneno haya kwa nguvu, nainuka kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, nainuka, nainuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naibua ushindi wangu, naibua ushindi wangu, naibua kuinuliwa kwangu kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Naibua jina langu juu ya washindi katika jina la Yesu. Ripasakanda, nainua biashara yangu, nainua familia yangu, nainua ndoa yangu kwa msaada wa Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Siku zangu za mbele zinakuwa nzuri kuliko za nyuma, kuliko za nyuma. Miaka yangu imekuinuliwa, nainua miaka yangu inakuwa ni miaka ya utukufu, miaka ya kuheshimiwa, miaka ya kuinuliwa katika jina la Yesu, miaka ambayo wachawi hawataichezea. Kapataramanda rikasikibika malaba raposikila korakayenda raposikila korekamata raposikibika mbela rata rikasikamaka palerera raposikabakantarabo lakosikiramandeko raposikilakara. Paza sauti yako, paza sauti yako, hata kama haujawahi kujazwa, jazwa mpaka ushangae. Lika raposikamendo raposikaleka. Mwambie Roho Mtakatifu, nimeanzisha safari ambayo sitaki nikomee njiani. Mwambie Roho Mtakatifu, nimeanzisha safari ambayo sitaki ishie njiani, nataka kumaliza salama salimini. Hivyo nahitaji nguvu zako ambazo zitanisaidia nipitapo kwenye msitu nisiogope, wala kisiwepo cha kunitisha. Nipitapo kwenye moto niwe salama, nipitapo katikati ya bahari niwe salama. Ninapoanzisha biashara yangu iliyo ndogo katikati ya mabilionea, yangu ionekane katikati ya wachawi, ya kwangu ikubalike katika jina la Yesu. Rabasakanda rikasakandarebo. Hata kama wewe ni binti, kwenu hawaolewi, rikasaka, safari yako iwe nyingine, tofauti ya dada yako, tofauti ya dada zako, tofauti na za ukoo. Rabababababa ratototolebo ratokelekaramandalo raposikirikindika raposikambatorebo lakosikeremanda riposikamamba lakosekelekelendo raposikala raposikarapataka. Natamani kuona watu wakiomba kwa namna pekee, natamani kuona watu wakijiachilia, wakijimimina kwa Mungu. Rabasakandaraba rikasakandaraba, watu ambao mioyo yao wamemwelekea Bwana. Elekeza mawazo yako ripasika kwa Bwana, kwa jina la Yesu. Ripasika Bwana wapae watu nguvu, asikupite nguvu zake zisikupite, uwezo wake usikupite. Rikasaka lakasaka larabo, ili waliodharau safari yako ya imani yoyote uliyoianzisha wakaona na kutetemeka. Ripasika mbele, yawezekana kuna safari yoyote ya kiimani uliyoianzisha, yawezekana inadharauliwa. Safari yako siwe ya kudharauliwa. Yawezekana kwenye familia yenu umeokoka mwenyewe, wanasema utafika wapi? Oh, rabasaka rapasikana, omba kwa hasira, mwambie Mungu nataka nifike kwenu, wanakucheka. Rabasaka pala, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Acha Bwana kuinua ukawe taa kwenye mji huo. Oh, karabata lakasakarabatata rikasakapara rapasekemekabara rapasakapa alakarakasekilakara rapasekandaraba lakasikilakala rapasakapa akasakatarapa apara.
Akata, apasaka palala, apasaka, Lapasaka palata, lapasaka ba, lakasaka bakalaba, ribababababa, lapasaka ba, lapasaka bela, ripasaka ba, lapasaka katata, lapasaka ba, lapasaka bibo, lapasaka lo, lapasaka ta, lakasaka lo. Achilia nguvu zake juu yako zitakazogeuza aibu yako kuwa heshima, zitakazogeuza aibu yako kuwa heshima, zitakazogeuza kudharauliwa kwako kuwa kuheshimiwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Ndiyo, tunakushukuru Mungu uliye mwema. Hebu mshukuru Mungu kwa dakika mbili, mwambie Bwana asante. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya semina hii. Mwambie Baba nakushukuru maana umekusudia jambo jipya juu ya maisha yangu. Mwambie Baba asante kwa ajili ya ibada leo. Mwambie Mungu asante kwa dakika mbili. Mwambie Mungu jambo, usinyamaze. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni njema ambayo umeonekana juu ya maisha yetu jioni leo. Asante kwa ajili ya yale ambayo umekusudia kuyapanda ndani ya moyo wa kila mmoja. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo umesema na moyo wa kila mmoja mahali hapa. Mungu mwaminifu, tunakuinua Baba. Asante kwa ajili ya utukufu wako ambao uko mahali hapa. Tunakushukuru Mungu maana uko niko ambaye niko Alfa na Omega. Tunakushukuru Baba maana haya ni majira ambayo umekusudia ule moyo ambao unaangamia. Mungu mtie nguvu, mwambie Baba asante, mwambie Mungu ninakushukuru kwa uhai, ninakushukuru kwa ajili ya jioni njema ya leo na neema ambayo imeonekana juu leo kwa juu ya siku ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa yale ambayo umesema na moyo wangu. Ee Bwana, ninakushukuru maana Roho wako Mtakatifu atanipa neema ya kuyaishi na kuwa mpya ndani ya Roho kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, asante kwa yote ambayo unatenda juu ya maisha yetu. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Bwana ni wewe, mtakatifu ni wewe, Alfa na Omega ni wewe. Wewe umeanza utatimiza, maana Baba unaweza, katika jina la Yesu. Mwanzo unaweza, hata kumaliza unaweza, hatuna.